Unajua, wakati hii serikali ilianza kukopa, dola moja ilikuwa inatoka shilingi 100 za Kenya.
Utaona watu wa nyuma, gari za nyuma.
Wakenya, wakati huu tunaongea, dola moja inagharimu shilingi 120.
Mbele si hata nyuma.
Yaani tukilipa madeni ya nje tulikopa dola ikiwa shilingi 100, lakini sasa tukilipa tunalipa na shilingi 20 juu yake. Wametuhadaa ama hawajatuhadaa? Wametuhadaa ama hawajatuhadaa? Na ndio kwa sababu bei ya sukari imeharibika, na ndio kwa sababu petroli imeharibika, na ndio kwa sababu bei ya unga imeharibika, na ndio kwa sababu bei ya mafuta kupika ya chakula imeharibika. Ndugu na dada, tarehe 9 mwezi wa 8 ni round 1. Round 1. Round 1. Tunaelewana? Sisi wenyewe tujikomboe, tujiondoe kwa hii hali ya ufukara. Huyu jamaa alitengwa, alikuwa pale akawekwa kando
Wacha tutawahi bado. Tukarekodi na tubaki huko na hizi kamera.
kwa sababu ya ukweli. Mmoja akakuwa rais wa kujiapisha kwa njia ya halali, na mwingine akakuwa rais kwa kujiapisha kwa njia isiyo ya halali. Wote wawili wakashikana, wakasema ni co-president. Hebu nisikize, wakasema ni co-president, wakawachana na deputy president. Tunaelewana? Sasa co-president mmoja anaongeza bei ya chakula asubuhi na mwingine anaongeza bei ya mafuta usiku. Waende! Semeni tumechoka!